Bwana wadau, nikizungumzia mjengo mkali basi naomba unielewe. Nikizungumzia mjengo mkali huwa namaanisha, nikizungumzia nyumba kali huwa namaanisha, nikizungumzia nyumba kubwa, nyumba bora, nyumba safi, nyumba yenye mazingira mazuri, basi tambua kwamba dalali wako namaanisha. Bana, leo niko pande fulani hivi za Chamazi, pande fulani za Chamazi. Nyumba hii hapa kituo chake kikubwa cha kushuka ni Chamazi Magengeni, na kufika kwenye nyumba kuna mwendo wa dakika 3 kutembea kwa miguu, ila kama umepanda daladala ambazo zinazoelekea kwa Mapunda ambao ni ndani ya Chamazi hii, ukishuka kituoni huko katika nyumba kuna daladala zinapita kuelekea kwa Mapunda. Bana, hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Katika vyumba vinne hivyo, tambua vyumba viwili ni master bedroom. Hii hapa mda wangu, nyumba kali kabisa, nyumba ni mazingira mazuri, nyumba iko safi, nyumba yenye muonekano ambao nyumba hii ina kisima cha maji kimeshachimbwa, umeme tayari usharipiwa, bado kuingia tu ndani ya nyumba kama inavyoonekana mda wangu. Nyumba kali, nyumba ina muonekano, nyumba ina mazingira mazuri, nyumba ipo safi, nyumba ipo mtaani kabisa. Naomba unifuate moja kwa moja tukiwa tunaizunguka fence yetu ambayo iko ndani ambayo nyumba iko ndani yake. Naomba uniangalie vizuri. Middleman wako Dalali Hakwea Hakwea, Dalali Nyakabindi Kigamboni. Leo niko mazingira haya hapa ambao nimekuja kukuletea mjengo, nimekuja kuchukulia video, nimekuja kukuonesha mjengo jinsi ulivyo kwenye akaunti ya YouTube Dalali Hakwea Hakwea, Dalali Hakwea Online Marketing. YouTube ziko akaunti mbili ambazo zina operate biashara zangu na bidhaa zangu. Instagram Dalali Nyakabindi Kigamboni, Dalali Hakwea Hakwea. YouTube Dalali Nyakabindi Kigamboni, Dalali Hakwea Hakwea, Dalali Hakwea Online Marketing. Bana, nazunguka ndani ya fence hapa kidogo muda wangu pate kuiona hii nyumba. Kisha tuingie ndani pate kuangalia mazingira mazuri jinsi yalivyo. Ndani ya mjengo. Niko nje humu muda wangu natembea kwenye fence. Dalali wako Dalali Nyakabindi Kigamboni. Niko hapa Nyakabindi Kigamboni, akaunti ni moja tu, inapatikana Facebook, inapatikana Instagram. Dalali Nyakabindi ni moja tu, inapatikana Instagram, inapatikana Facebook. Dalali Nyakabindi Kigamboni. Kama inavyoonekana muda wangu. Mjengo hapo mkali sana, kisima cha maji nini safi, maji yanapatikana muda wote, maji yako safi kabisa muda wangu. Maji yake ni matamu, maji yake ni mazuri kabisa muda wangu. Mjengo uko ndani ya fence, ndani ya fence. Mjengo uko ndani ya fence. YouTube Dalali Hakwea Hakwea Chamazi, Dalali Hakwea Hakwea Chamazi YouTube. YouTube inayofuata ni Dalali Hakwea Hakwea Online Marketing. Kama inavyoonekana muda wangu. Mjengo uko poa, mjengo safi kabisa. Maji yanatiririka sijui, maji yanatiririka. Maji yanatiririka mdau. Twende ndani moja kwa moja nikapate kukuonesha mazingira ya ndani, maana hamkawii. Oh, unatuonesha nje tu, we mwizi, umepita tu, unatuonesha fence tu, we mwizi, au unaogopa au hujiamini na kazi zako? Hapana jamani. Sometimes inakuwa zinatokea ni mistake za upatikanaji wa funguo. Naomba tuelewane. Mbona ukikuta nyumba iko wazi, labda wakati mwingine mlinzi yuko mbali nini, lakini ikiwa nyumba mwenyewe yanapatikana kama hivi, tunaingia ndani tunakuonesheni mazingira. Japo na saizi nimekuja muda kidogo ambao jua limeanza kuzamazama, tutasameheana. Hapa ni jikoni. Jikoni kama panavyoonekana muda wangu. Hapo ni jikoni. Napita kabla kukuonesha vyumba, maana nimeingilia mlango bavuni, nakuja na kuonesha hii hapa ni dining room. Huu ni mlango wa kuelekea jikoni mdau wangu. Hapa ni dining kwa ajili ya mambo ya chakula. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana mdau wangu. Mazingira hapo hivi, nyumba kali kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba ipo poa.
Hii ni corridor, corridor pana sana, unaweza ukapitisha chochote. Hichi ni chumba ambao ni master, master ndogo hii hapa. Hii ni chumba master ambao master ndogo kama inavyoonekana muda wangu. Kutoka hapo nakuja na kuonesha chumba kingine. Hii hapa ni master na vile vile master zipo mbili katika hii nyumba. Master ziko mbili muda wangu. Naomba uangalie kwa makini vizuri kabisa. Master kama inavyoonekana muda wangu. Kiza kimeshaingia ingia fulani, vitasameana. Mida yenye mibovu tena hii hapa. Hii hapa ni chumba ambacho cha kawaida, nacho vile vile hakina choo ndani. Ukiachana na chumba hicho hapo, unakuja chumba kingine. Hichi hapa muda wangu, naomba ukiangalia. Chumba hichi hapa muda wangu, chumba kiko safi kabisa, nyumba iko vizuri. Kutoka hapo nakuja na kuonesha hii ni toilet. Hichi ni choo cha public. Choo cha public muda wangu kama kinavyoonekana. Hiyo ni public. Hiyo ni public. Nakuja katika mazingira haya muda wangu. Hii ni corridor yetu. Corridor safi, corridor pendwa kabisa muda wangu. Natoka mazingira ya nje kama unavyoona muda wangu. Yes, mazingira hayo. Mtaa wetu hapa. Huo ni mtaa muda wangu kama unavyoonekana. Kama unavyoonekana muda huo ni mtaa. Huo ni mtaa muda wangu kama unavyoonekana. Yes. Mazingira hayo hapa. Oh, weka mele kuzuru. Watu wa kanisa nye. Watu wa baba paroko. Tukasema oh bana, kumbe pesa zetu za michango una mekimeki unaenda kununua mijengo sio. Tumekuona kuna jumba fulani linauzwa. Wakaanza kukujadili kanisani. Bana, mazingira ndo kama hayo hapo muda wangu. Nashukuru, asante.